Tumshukuru Mwenyezi Mungu, ligi iko tayari. Tunategemea kucheza tarehe 25 na Polisi. Kwa maandalizi tunashukuru kwamba timu iko vizuri, timu iko tayari kwa ligi, timu ipo kwenye hamasa kubwa. Ukiangalia wachezaji wetu this time kwamba timu iko vizuri, timu iko vizuri sana. Ukiangalia morali yao, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja namna gani kwamba yuko tayari kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo tunaelewa ligi haitakuwa nyepesi, ligi itakuwa ni ngumu sana, especially hasa katika hizi mechi za mwanzo. Ukiangalia kwamba timu nyingi zimejiandaa kufanya utimamu wa mwili, zimejiandaa hasa katika technical, wamejiandaa kwa kila njia. Kwa hiyo kwa upande wetu sie pia tumejiandaa kwa njia zote hizo. Kilichobakia sasa hivi ni kuweza kusubiri ligi ianze na kuangalia kile ambacho tumekiapply hapa kwenye mazoezi, basi tunaenda kukifanya katika mechi zetu hizo za ligi, na tunaamini kwamba uhamiaji wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mechi zetu hizi tunafanya vizuri. Usajili kwa kweli, especially kitu ambacho tunakijua kwamba kocha ndo anafanya usajili, lakini pia tuna kamati ambayo ya usajili ambayo tunashirikiana nao pamoja, na naamini kwamba katika mashirikiano yetu tumeweza kuchagua wachezaji wazuri tu, wachezaji ambao vijana. Tunao wachezaji ambao wale tayari washacheza national team, timu za vijana hizi. Tukiangalia tunaye Lukaku Lukumani, tunaye Mohamed Banka, lakini pia tunao wachezaji ambao wa mwaka jana tuko nao bado ni wachezaji wazuri ambao wapo katika national team. Hili linatupa furaha kwa kuangalia kwamba vijana wetu bado tuko nao, tunawaenzi, tunawatunza kwa maana ya usajili. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachokiangalia ni ile performance yao na kuwaendeleza katika ile performance yao. Tunaamini ujio wao vijana hao wataleta ushindani, na naamini kwamba wao wenyewe binafsi wana kitu wanataka kukionyesha, hasa kwamba waonekane kwamba sisi ni wachezaji na namna gani tunaweza kuisaidia timu kwa ujumla. Kwa hiyo naamini kwamba this time tutakuwa na competition kubwa sana ukiangalia na mwaka jana. Mwaka huu tuna vijana wengi wadogo, tunao vijana ambao wana ari, wana morali. Kwa hiyo kikubwa ninachoomba Mwenyezi Mungu tu ajalie vijana hawa waweze kuingia katika ligi wakiwa wako vizuri na wako salama. Kila kocha anataka wachezaji wazuri na wachezaji wazuri wapo katika national team. Tunaamini kwamba tuna vitu viwili ambavyo tumeviangalia. Cha kwanza kuwaenzi hawa watoto ambao ni wasipotee. Sasa tumewakusanya pamoja kwa maana ya kutaka kuangalia development yao kwamba vipi wanakuwa na vipi wanaweza kuisaidia uhamiaji, lakini sio uhamiaji tu, na tunawaangalia vipi wanaweza kuisaidia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kuwapata wachezaji kwa maana tunaelewa timu nyingi zilikuwa zikiwania, lakini naamini kwamba wamevutiwa na timu ya uhamiaji. Kwa hiyo kwetu sisi tumewakaribisha na tutaendeleza kwa maana ya future yao kwamba ni wachezaji ambao very talent, naamini very talent, na naamini kwamba wao wenyewe kama binafsi ukikaa nao unawahisi kwamba mazungumzo yao kwamba sisi kocha tunataka kufanya vizuri, sisi tunataka kuonyesha uwezo wetu. Kwa hiyo kwa upande wetu tunatupa hamasa sana. Kwanza mimi nawaahidi mambo mazuri tu. Kubwa tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini nawaahidi kwamba this time uhamiaji itabadilika. Uhamiaji haitakuwa kama miaka hii iliyopita, lakini naamini kwamba kwa msimu huu uhamiaji itabadilika sana, kama tulivyozungumza kwamba ujio wa hawa wachezaji ambao vijana ambao wana ari, ambao wachezaji ambao wanataka. Kwa hiyo naamini wapenzi wasogee karibu, wasogee kuweza kuwaona kwanza vijana wao, lakini wapenzi wasogee waweze kuona ni uhamiaji ni kitu gani wameweza kukiandaa na nini plani yao hasa. Kwa hiyo tunaomba sana hasa wapenzi. Wapenzi kwetu sisi ni kila kitu. Wapenzi kama unavyojua wao ni wanatupa sisi morali, wanatupa sisi mwamko mzuri kuweza kuwa na hamasa nzuri uwanjani. Kwa hiyo nawaomba sana wapenzi waje kuiangalia uhamiaji wakiamini kwamba this time tukijaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Polisi tumewaona na tunaamini Polisi ni timu nzuri. Polisi ni timu ambayo imepanda. Polisi ni timu ambayo kwa mtazamo sio timu ambayo ni ngeni, ilishuka tu mwaka jana, lakini ni timu ambayo ipo huko nyuma, ilikuwepo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi kwa maana ni rahisi, ni hasa ukiangalia mechi hizi za mwanzo zinakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ngumu, lakini tunaamini kwamba mechi itatupa matokeo.